Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullih walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada wa anna lamasna as-samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada wa anna minna as-salihuna wa minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada. Tuko kwenye Suratul Jinni na kwa mara ya mwisho tulifikia kwenye aya ya 11 hiyo. Majini walisikiliza Qur'ani kwa Mtume, na walipotoka hapo wakaenda kwenye jamii zao huko kuwalingania, na haya ndo maneno waliokuwa wanasema walipofika kwa jamaa zao huko. Aya ya 12 bado ni kauli za ulinganizi za hao majini kwenye familia zao. Wanasema wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi, sisi tuna uhakika kwamba hapa ardhini hatuwezi kumshinda Allah. Wamekiri udhaifu wao baada ya kujua uwezo wa Mola wao, wakawaambia ndugu zao, wa anna dhananna, sisi tuna uhakika allan nu'jiza Allaha fil ardi, kwenye ardhi hii hatuwezi kumshinda Allah. Allah ana nguvu. Walan nu'jizahu haraba, wala hatuna uwezo wa kumkimbia, kwamba tufanye yetu alafu tumkimbie asitupate. Uwezo huo hatuna, tuko chini ya mamlaka yake kwenye dunia hii ya sasa na baada ya dunia hii, hatuwezi kumkimbia. Wa anna lamma sami'na alhuda, kwa sababu ya tulivyomtambua Mola wetu na kujua udhaifu wetu. Wa anna lamma sami'na alhuda, sisi tuliposikia uongofu kwenye hiyo Qur'ani tulipoizingatia, lamma sami'na alhuda, tulipousikia uongofu, amanna bihi, sisi wenzenu tumeamini, tumeamini maagizo ya kitabu hicho, maagizo ya Qur'ani hiyo. Tuliposikia uongofu tumeuamini. Faman yu'min bi rabbih, anayekubali kumwamini Mola wake mlezi, fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, anakuwa na utulivu wa nafsi. La yakhafu bakhsan, haogopi kudhulumiwa, kupunjwa kwenye mema yake. Wala rahaqa, wala haogopi shida au tabu baada ya kuondoka duniani akaelekea kwa Mola wake. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Hiyo taarifa kwa ujumla. Majini wamesema katika sisi wamo Waislamu, wengine tunamuogopa Mola wetu, tumejisalimisha kwake, tunafuata maagizo yake. Wa minna alqasitun, na katika sisi wamo miongoni mwetu ambao ni waasi, hawakubali kujisalimisha na wanafanya tofauti na maagizo ya muumba wao.
Kwa lugha nyepesi ni kusema katika sisi majini tuko Waislamu na makafiri. Wako waliokubali kuwa Waislamu na wengine hawakutaka kuwa Waislamu. Faman aslama, ama yoyote anayekubali kusilimu, faulaika taharrau rashada, hao wamejichagulia njia ya sawasawa inayowapeleka kwenye mafanikio. Hao ndo watakuwa wamechagua uongofu. Wa amma alqasitun, ama wale wanaokataa kusilimu, fakanu lijahannama hataba, wanakuwa kwa ajili ya moto wa Jahannam, wao ni kuni, watakuwa ni nishati ya moto wa Jahannam. Wanaosilimu wamejitafutia uongofu, wanaokataa kusilimu wanakuwa ni kuni za motoni, yani wataadhibiwa kwa moto. Tunaondokea kwenye aya ya 12 hiyo leo, wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi, sisi tuna uhakika baada ya kusikia uongofu wa Qur'ani, tuna uhakika kwamba hatuna uwezo wa kumshinda Allah katika ardhi hii. Walan nu'jizahu haraba, wala hatuna uwezo wa kumkimbia tukakaa mbali na mamlaka yake asipotupata. Tafsiri ya aya hiyo ni kwamba majini waliokwenda kuwalingania ndugu zao kwenye ulimwengu wa kijini huko wamewaambia, wa anna dhananna an lan nu'jiza Allaha fil ardi, bimaana anna alimna, sisi tumejua, tumefahamu, wa aiqanna, alafu tukawa na yaqini, yani tumefahamu upeo wa kufahamu, anna Allaha qadirun alaina, tumeufahamu uwezo wa Allah kwamba Allah katuzidi, katumiliki, ana nguvu ya kufanya atakalo juu yetu. Wa annana, na tumejua baada ya kusikia Qur'ani kwamba sisi fi qabdatihi wa sultanihi, tuko chini ya mamlaka yake Allah na nguvu zake, ametumiliki kiutawala. Aina ma kunna, popote tutakapokuwa na vyovyote tutakavyokuwa. Baada ya kusikia Qur'ani tumejielewa hivyo. Inaonyesha kabla ya kusikia Qur'ani walikuwa na kibri, wanaona hakuna yoyote juu yao, wanadamu hawa waoni, wanaweza wakafanya wanachotaka kwa wanadamu, na kwa sababu wao wanaweza kuwafanyia chochote wanadamu na hawawaoni, wakajiona wako juu. Lakini baada ya kuuona au kuusikia au kuujua ukubwa wa Allah, wakafahamu nafasi yao na wakaenda kuwalingania ndugu zao. Anna alimna, sisi tumefahamu, tumejua. Wa aiqanna, na tukayakinisha hasa, anna Allaha qadirun alaina, kwamba Allah ana uwezo juu yetu, anaweza kutufanya atakacho. Wa annana, na tumejua kwamba sisi fi qabdatihi wa sultanihi, tuko kwenye kabdhi ya Allah, ametumiliki na tuko chini ya nguvu yake ya kiutawala, ndiye anayetutawalia. Aina ma kunna, popote tutakapokuwa, hapa ardhini katumiliki, na hata huko juu sasa hivi ndo hakwendeki, katumiliki. Lan nujizahu biharbin, hatuwezi kummiliki Allah, kumshinda Allah kwa kumkimbia. Alharbu ni kukimbia. Kwa hiyo he ingekuwepo he, ina maana ni vita. He ile nyepesi, alharbu ni vita, lakini alharbu ni kukimbia. Hatuwezi kufanya aina yoyote ya ukimbiaji, no way to escape. Sisi tuko chini ya Allah na hatuwezi kumkimbia. Baada ya kusikia Qur'ani wamejua hivyo. Walan natafallat min iqabihi, wala hatuwezi kuchomoka kwenye adhabu zake atakapoamua kutuadhibu. Tumejua hivyo, akisema anatuadhibu hakuna anayeweza kukwepa adhabu yake. Idha arada binaa suan, atakapokusudia kututengenezea shari au uovu, hatuwezi kuukwepa.
Qala al-Qurtubi, idha arada bina su'an, akitutakia baya hatuwezi kulikataa au kulikimbia. Qurtubi amesema alimna, maneno hayo ya majini wa anna dhananna yanamaanisha anna alimna, sisi tumejua baada ya kuisikia Qur'ani, bistidlali, kwa zile dalili za Qur'ani. Qur'ani inaongea kwa hoja na dalili. Kwa hiyo kwa kuzizingatia dalili za uwezo wa Allah tumejua, watafakuri, na baada ya kuzizingatia katika fikra zetu dalili za Qur'ani, fi ayati llahi, zilizomo kwenye aya za Allah. Tumeisikiliza kwa umakini Qur'ani, ina hoja na dalili. Baada ya kuzingatia tumejua anna fi qabdatihi, sisi tuko kwenye milki ya Allah, katumiliki, wa sultanihi, na tuko chini ya nguvu yake ya kiutawala, anatutawalia. Lan nafutuhu biharbin wala ghairihi, hatuwezi kumkwepa Allah kwa kumkimbia wala kwa kufanya maamuzi mengine yoyote. Maana watu wakichoshwa na utawala wanakuwa na ujasiri wa kupanga mapinduzi, tutapindua, tutamuondosha mtawala huyo. Lakini kwa viumbe wote katika ulimwengu huu, mbinguni na ardhini, washirikiane pamoja, hawana uwezo wa kumdhibiti au kumzuia Allah kufanya mambo yake. Haya waliyajua baada ya kuisikiliza Qur'ani na wakaifahamu vizuri. Lakini wanadamu hawataki hata kuisikiliza hiyo Qur'ani, kwa maana hiyo hawafahamu chochote ndani yake. Hawa walioisikiliza kwa mazingatio wamefahamu vitu vingi, wamejifunza mengi na wakapata cha kwenda kuwalingania wenzao. Thumma adau ila shukri llahi taala, halafu bado stori ya majini wanavyoongea kwa wenzao ikaelekezwa katika maneno yao ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wamelingania watu wao, halafu wakazungumza maneno ya kumshukuru Allah ala ni'mati limani wa ihtidaihim bisimai ayati lqurani. Wamemshukuru Allah kwa neema yake ya kuwakirimu imani nyoyoni mwao, na halafu akawapa hidaya, mwongozo, wakaielewa haki baada ya kusikiliza aya za Qur'ani. Faqalu, wakasema majini hao kuwaambia wenzao, wa anna lamma sami'na alhuda, sisi wenzenu ndugu zetu tulipousikia uongofu, amanna bihi, tuliuamini pale pale tumeamini. Wa anna, na hakika sisi, lamma sami'na alhuda, tulipousikia uongofu, amanna bihi, tuliuamini. Yani maana yake lamma sami'na alquran alazima, baada ya kuisikia tu Qur'ani tukufu, amanna bihi, sisi tuliamini. Wa biman unzila lahu, na tulimuamini yule aliyeteremshiwa. Huyo tuliyemsikia anaisoma Qur'ani tulitambua ni mjumbe wa Allah, tumemkubali, na alichokuwa anakisoma tukafahamu ni ujumbe wa Allah. Kwa hiyo tumeufahamu ujumbe na tumemkubali mjumbe. Wasaddaqna Muhammadan sallallahu alayhi wasallama fi risalatihi, sisi wenzenu majini wenzenu tunamsadiki Muhammad kwenye utume wake kwamba kweli ni mtume wa Allah. Wanaenda kulinganiana huko walichokisikia, wamenyoosha maelezo, wakasema ukweli. Faman yu'min birabbihi, alafu faida ya kuamini wanawaambia ndugu zao, sisi wenzenu tuliposikia uongofu tumeuamini, na yule aliyeshushiwa uongofu tumemkubali ni mtume kweli. Wametamka shahada, wakawaambia na faida ya kufanya hivyo na hasara yake. Ukikubali ukweli uliokuja kwa mtume, faida gani unapata? Ukiukataa ukweli uliokuja kwa mtume, hasara gani unapata? Wanalingania majini. Faman yu'min birabbihi, yoyote anayemwamini Mola wake, Fala yakhafu bakhsan wala rahaqa, huyu kanyookewa. La yakhafu bakhsan, haogopi kupunjika. Wala rahaqa, wala haogopi kudhulumiwa kwa kuongezewa makosa. Bakhsan ni kwamba kuna mema umefanya. Kwa mtu mwenye imani akiufahamu uwezo wa Allah, ana hakika mimi sitodhulumiwa, nikifanya kidogo cha kwangu, kikubwa cha kwangu hakipotei, nitakikuta. Kwa hiyo albakhs ni mapungufu au kupunjwa. Nimefanya 100, mbona nimelipwa 78 tu? Nimefanya 100, mbona nimelipwa 99 tu? Hii moja iko wapi? Hiyo ndo bakhs, kwamba katika kitu nilichotegemea kuna mapungufu. Nitaandika barua ya malalamiko, nimepunjwa au nimedhulumiwa. Mumin hilo haliogopi, kwa sababu Allah kajinadi vizuri, ni mwadilifu. Hata ukija na punje ya khardali utaikuta siku ya Kiyama ipo, hudhulumiwi. Wala rahaka, rahaka ni opposite ya hiyo, kupunjwa kwenye mema. Mtu mumin haogopi kwamba ninafanya makosa, lakini naogopa kwa sababu nimefanya ya kuchukiza, naweza nikabambikiziwa na mengine, nikaambiwa na haya kafanya wakati sikufanya. Hicho kitu kwa Allah hakikutikanwi. Hakudhulumu kwa kukupotezea mazuri yako, wala hakudhulumu kwa kukuongezea makosa ambayo hujayafanya, haya kuhusu. Ndo maana yake. Faman yu'min birabbihi, mtu yoyote au kiumbe yoyote katika binadamu na majini atakayemwamini Mola wake mlezi, fala yakhafu bakhsa, haogopi kupunjwa kwenye amali zake njema, wala rahaka, wala haogopi kudhulumiwa kwa kubambikiziwa makosa ambayo hayamuhusu, hajayafanya. Ai, maana yake faman yu'min billahi, mtu yoyote anayemwamini Allah Taala mtukufu, fala yakhsha nuqsanan, haogopi kupungukiwa, kupunjwa kwenye amali zake njema, baadhi zikawa zimepotea. Mumin hilo jambo haogopi, kwa sababu ana hakika halitofanyika. Allah sio dhalimu. Fala yakhsha nuqsanan min hasanatihi, mumin haogopi upungufu kwenye mema yake, madamu umefanya hata kama madogo madogo utayakuta kama yalivyo, tena utayakuta na nyongeza wakati wa kulipwa. Wala dhulman, wala mumin haogopi dhuluma, kudhulumiwa, biziadati sayiatihi, kwa kuzidishiwa makosa yake. Umefanya 10 ukaja ukakuta yako 20, ukajiuliza haya mengine nimefanya lini jamani? Watu ndo hufanya hivyo, lakini Allah hafanyi hivyo. Qala Ibn Abbas, habrul umma Abdullah ibn Abbas amesema alipotafsiri aya hii, wala yakhafu bakhsan wala rahaqa, haogopi kupunjwa wala kuongezewa madhambi. Ibn Abbas amesema wala yakhafu an yunqasa min hasanatihi, mtu aliye mumin akatenda mema yake hana woga wala simanzi ya kuja kukuta kapunguziwa malipo ya mema yake. La yakhafu, haogopi, an yunqasa, kuja kupunguziwa, min hasanatihi, katika mazuri yake. Wala an yuzada, wala mumin haogopi kuja kuzidishiwa, fi sayiatihi, kwenye makosa yake. Kafanya makosa, lakini siku ya kuja kuonyeshwa akakuta, mbona haya mengine mie siyakumbuki, nimechukiwa sana, nimeongezewa. Kitu kama hicho kwa Allah hakuna. Unakuta kile ulichokifanya tu. Allah ni mwadilifu. Lianna albakhsa wanuksana, kwa sababu kupunjiwa mema yako yakawa yako kasoro, warahqa aludwana, na kusingiziwa makosa ambayo hujayafanya, huu ni uadui, ni dhulma. Kupotezewa amali zako njema, umedhulumiwa, Na kuzidishiwa makosa wakati hujayafanya pia itakuwa umedhulumiwa, na Allah sio dhalimu. Siku ya Kiyama anahutubia, anawaambia waja wake, la dhulma al-yawm, leo hapa hadhulumiwi mtu, ulichokifanya ndicho utakachokikuta. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Aya ifuatayo majini wanawaambia ndugu zao, tulichojifunza baada ya kuzisikia aya, katika sisi majini wako Waislamu wanamwamini muumba wao, wanamuogopa, wanamuheshimu na wanamtii. Wa minna, na katika sisi majini alqasitun, wako wanaofanya tofauti na hivyo, hawaamini, hawaogopi, wanaasi. Wa anna, na hakika sisi majini, baada simaina alqur'ana, baada ya kuisikia ile Qur'ani, minna man aslama, tulikuwa wengi, lakini baada ya kuisikia ile Qur'ani pale tulipokaa kuisikiliza, minna man aslama, miongoni mwetu wamo waliosilimu. Iliwaingia Qur'ani, wameifahamu, wakaamua kusilimu pale pale. Wasadaka birisalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na wakaamini utume wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba huyu atakuwa ni mtume kweli. Ndio maana tukenda juu tunakuta ulinzi, kumbe hapa ardhini keshaletwa mtume tayari, na mtume wenyewe ndo huyu. Kwa hiyo waligawika waliokaa hapo kusikiliza. Baada ya kusikiliza kwetu Qur'ani, miongoni mwetu wamo waliosilimu na wakakubali utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minna, na miongoni mwetu manjara, wako waliofanya jeuri, wamedhulumu nafsi zao. Jara anil haqi, haki wameikosea, wameidhulumu, wamefanya jeuri. Wakafara, na wakakufuru, hawakutaka kukubali. Kwa hiyo waligawika. Kundi lililokaa hapo kusikiliza Qur'ani liligawika makundi mawili, wako waliosilimu na wengine wakaondoka na msimamo tofauti. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, yuqalu, kwa kawaida kwenye lugha ya Kiarabu inawezekana pakasemwa qasata rajulu, huyu mtu kafanya qasti. Qasata rajulu idha jara, anaambiwa huyu mtu kafanya kosa la kufuru au kukataa, pale anapokataa jambo la haki. Aljauru manake ni dhulma, kulifanya jambo kinyume na ilivyopaswa kufanywa. Kwa hiyo alqasitun, sisi ni viumbe, tuna haki ya kumfahamu muumba wetu. Sisi wengine tuliposikia maelezo yake tumemfahamu, tumemwamini, lakini wengine kati yetu wameondoka pale, wameendelea kumpinga vile vile, wamemkataa. Kwa hiyo kasata bimaana kadhulumu, kakosea, kakufuru. Wa aksata, lakini ikisemwa neno hili aksata inakuwa ni kinyume chake. Kasata ni kosa, aksata ni uadilifu, kafanya uadilifu. Kwa hiyo kasata anapokosea akafanya maamuzi sio sahihi, wa aksata anapopatia akafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo inasemwa aksata idha adala, anapofanya uadilifu akalifanya jambo linavyostahiki kufanywa. Wa ismul fa'il, na hili jina la mtendaji alqasitun ni ismul fa'il. Wa ismul fa'il, jina hili la mtendaji, min alawwali, katika neno la kwanza kwenye sentensi, maana yake qasitun. Qasitun ndo ismul fa'il. Qasata ni kitenzi kilichopita, kadhulumu au kakosea. Qasitun ndo mtendaji mwenyewe, jina la mtendaji wa kitendo hicho. Wa minathani, na hili neno la pili la aqsata, ismu faili yake inakuwa ni muqsitun. Qasitun ni muovu, muqsitun ndo mtu mwema muadilifu. Wa minhu, na katika jumla ya matumizi ya maneno haya, wallahu yuhibbu almuqsitin. Almuqsitu ni mtu mwema muadilifu mwaminifu. Qasitun ni mtu muovu wa shari mwenye kukufuru. Kwa hiyo Allah anasema wallahu yuhibbu almuqsitin. Muqsitin ni ismu faili ya watu wanaofanya vyema, waadilifu. Wa amma alqasit, ama huyu mtu qasit muovu, fahuwa zalimu ljair. Neno qasit ni mtu dhalim jair, anadhulumu, anafanya sivyo. Kwa hiyo hivi walihubiriana majini wakasema, wa anna minna almuslimun wa minna alqasitun, katika sisi wako waliosilimu na wako ambao wamekataa kusilimu, wamefanya dhulma. Faman aslama, basi yule anayeamua kusilimu, faulaika taharrau rashada, watu wa aina hiyo huwa wamejichagulia uongofu, wamepatia. Wewe ni kiumbe dhaifu sana, utakuwaje na jeuri kwa muumba wako na wala humwezi? Njia bora wewe ni kujisalimisha, silimu yaishe. Ukijifanya unayaweza itakuwa umekosea, na kukosea kwako kutakugharimu mwenyewe, kwa sababu unayemkosea humwezi. Faman aslama faulaika taharrau rashada, walioamua kusilimu hao ndio waliojichagulia uongofu. Ai, maana yake faman itanaka alislama, yule mwenye kushikamana na Uislamu, kujisalimisha kwa kukubali amri za Mola wake, watabaa rasula, na akakubali kumfuata mjumbe aliyetumwa na huyo Mola wake alaihi salam, amani ya Allah iwe juu yake huyo mjumbe. Faulaika, hawa wanaoamua kusilimu na kumfata mtume, alladhina, hawa ndio watu ambao kasadu rushda, wameukubali uongofu, wameukusudia uongofu, wanamwamini Allah na wanamwamini mtume aliyetumwa na Allah. Hawa ndio walio kwenye uongofu. Wahtadau ila tariqi saadati wan najah, na hawa ndio walioongoka kupita njia ya mafanikio na uokovu. Wana salama ya Mola wao duniani na hata baada ya kuondoka duniani. Waliosilimu wako salama, wamejisalimisha. Wa amma alqasitun, the opposite is the case, kinyume chake sasa. Wa amma alqasitun, ama hawa waliodhulumu nafsi zao, waliokufuru, waliokataa kusilimu, fakanu lijahannama hataba, hawa watakuwa ni kuni za moto wa Jahannam. Katika thakalaini, binadamu na majini, wanaosilimu ndo wamejitafutia njia ya amani ya kuwarejesha salama kwa muumba wao aliyewaumba akawaweka hapa kwa muda kwa ajili ya mtihani. Wanaokataa kuishi Kiislamu hawa wanakuwa ni kuni za moto wa Jahannam, wanastahiki adhabu. Wa amma alqasituna fakanu lijahannama hataba, ama wanaokataa kusilimu hawa wanakuwa ni kuni za moto wa Jahannam. Wa amma alkafiruna aljairun, ama hawa makafiri wenye kudhulumu haki ya Mola wao, aljairuna an tariqi lhaqi walimani, wanaokuwa na jeuri ya kuikataa haki na imani. Fasayakununa waqudan lijahannam, hawa watakuwa ni nishati ya moto wa Jahannam. Ili Jahannam iwake zaidi ni kuingizwa zaidi watu wa aina hii. Fasayakununa waqudan lijahannam, watakuwa hawa ni nishati ya moto wa Jahannam, waliokufuru na kumkataa Mtume. Tuqadu bihim Huo moto wa Jahannam utakolezwa kwa kuingizwa wao. Kila wao wakiingizwa ndo moto unazidi kuwaka. Idha ulqu fiha samiu laha shahiqan wa hiya tafur, hawa viumbe waovu wakitiwa mle motoni, kila wakiitiwa motoni moto unasikika unazidi kufoka, unatoa sauti. Shahiqan, yani unavuma, wa hiya tafur, halafu unafurika mle ulimowekwa.